Lakini kwa bilioni 1 milioni 600, mimi kama mimi, maoni yangu bado ni pesa kidogo, halafu miaka anochukua ni mingi, itakwenda kutusokota mbele vizazi vyetu. Akija hapa tatukana madiwani gani wale ambao walonino walopitisha mambo haya. Sasa kwa hili jamani, naliomba hili mimi kwa mtazamo wangu na watendaji kwenye hili, mwekezaji tunaye, lakini pesa hii aliyoiweka na ile kiwango anachotaka kukaa pale kwa kweli haviendani. Kwa hiyo hili nitakuwa nimelimaliza kwenye swala la soko la kwa Haji Tumbo. Otherwise tulifanye sisi wenyewe kwa fedha zetu sisi wenyewe, na upo uwezekano wa kufanya na wachoraji wapo. Kuhusiana na taka za mitaani, vikundi ambavyo vinakusanya taka, Mheshimiwa Amuri, mara kadhaa tumekuwa tunapambana yeye na kamati yake kwenye hizi harakati, na shahidi ameona kwamba vikundi vile vinafanya kazi vizuri mtaani, vinazoa taka, lakini kwa upande wa manispaa kwenye makusanyo haipati kitu manispaa. Tukiri kabisa, manispaa haipati kitu kwenye vikundi hata shilingi moja. Maanake tunakwenda kuzoa sisi taka zile, tunapeleka transfer station, vikundi vile ndio vinakusanya taka kule mitaani. Sasa uone kwamba faida sisi manispaa tunatumia mafuta yetu, lakini hatupati hata shilingi. Na ndio maana nikasema hapa vikundi lazima tukae, Mheshimiwa Amuri, tukae kwa pamoja vikundi, tukimaliza kikao hiki tuje tukae tuzungumze mikakati ya kuwanufaisha wao na sisi. Isiwe kwamba vikundi vinanufaika tu, vikundi vinanufaika wao, manispaa hainufaiki. Hii itakuwa tunakwenda kwa hasara. Sasa kwenye hili vikundi tukimaliza kikao tu kama Jumatatu, tukijaliwa Jumanne, tuwaite watu wa vikundi tuje tukae nao tupange mikakati vipi pesa zao wanazipata kwa mapema na sisi tunapata pesa zetu za asilimia 40. Barua za Viklin zinachelewa. Viklin, Mheshimiwa Amuri, tumekuwa tunakaa pamoja na wewe, tumekuwa shahidi tukipatana nao, tukikubaliana nao katika mambo mbalimbali, hasa ile baada ya kuingia zile tafrani za kutaka kujiondoa, na sisi tumekuwa tunawajibu barua zao vile ambavyo wanavyoleta, na sisi tunawajibu. Tukishakumaliza vikao tu tunawajibu. Swala zima la nidhamu, Mheshimiwa Jacob kanisaidia vizuri sana. Swala la nidhamu kweli lina mawanda yake kwa pande zote mbili, mheshimiwa na mtendaji. Maana ukizungumza kwamba nidhamu, yule ambaye unamheshimu na yeye anakuheshimu. Kwa hiyo na sisi tujiangalie, inawezekana pengine tumekosana kidogo huko kwa mambo yetu wenyewe binafsi, tukaingiza katika nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu, yani mtu ukimheshimu, ninachoamini kwamba hawezi kukuvunjia heshima kama alivyozungumza Mheshimiwa Laki. Kwa hiyo tutizame hizi heshima, waheshimiwa wanabakia kwa waheshimiwa vile vile. Maana asije akajidogosha yeye akaenda pahala, labda tuseme anatoka hapa anaenda zake mapato pale, anakwenda kule anaanza kuvunja heshima yake yeye mwenyewe. Sasa yule mtendaji kule yeye ataanza kumchukulia vipi? Kwa hiyo sasa nalo hili pia tulitizame, yani the way ambavyo atakavyojiheshimu yeye mheshimiwa, basi yule mtendaji wangu mimi ataendelea kuitunza ile heshima yake. Kuna hivi vitambulisho vya madiwani. Vitambulisho vya madiwani kama vitambulisho hili tunalichukua na tutalifanyia kazi Mheshimiwa Amuri, pamoja na kuwaenzi wale wastaafu wetu ambao walitusaidia katika kupambana katika usafi katika baraza letu. Pia hili tumepanga na watu wa utumishi, baadaye watakuja kukaa na watu wa kamati ya sheria, yani kwa pamoja tumesema tuje tuwafanyie angalau chochote ile kama ni motivation kwao kwa ule utumishi wao. Swala la kuwa na public health.
Asante Mheshimiwa Naibu Meya. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa fursa hii, na kwa vile ndio mara ya kwanza kuzungumza toka nije leo. Pia ningependa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutupa sisi madiwani mshahara.
Mheshimiwa,
Lakini nitaka kusema taarifa.
Taarifa yangu ni kwamba nilitaka kumuongezea mkurugenzi ni kwamba kamati ya sheria tayari tulishakaa kuzungumza kuhusu, anasema atakaa na kamati ya sheria, lakini kamati ya sheria tayari tumeshakaa kuzungumza kuhusu vitambulisho vya wafanyakazi. Kwa hiyo tumeshalizungumzia, na ile issue nyingine pia tayari ipi hiyo ulidokeza hapo?
Wastaafu.
Ya wastaafu pia tulizungumza kwamba wafanyie utaratibu wa kuagwa na japo kizawadi kidogo apatiwe. Kwa hiyo naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuendelea swala zima la uwepo wa public health officer kwenye manispaa tuna mapungufu. Mheshimiwa Amuri katushauri kwamba tuombe kwenye vyuo, tuombe tutoe matangazo la wale ambao wote wanaomaliza vyuo waje nini, lakini mwongozo chuo chenyewe kinatakiwa kilete hapa request zao kwa ajili ya wanafunzi wao mbalimbali waje kufanya field. Sisi hatuna tatizo, atatusaidia.
Washamaliza asome tena vyuoni.
Sasa kama ni hivyo, manake watu wa aina hii, manake sasa unakuja kuwatengenezea mkataba baadaye, huwezi kuwatuma tu bila kuwalipa. Sasa hili nalo pia tulitizame kwenye bajeti zetu, kama kuna watu ambao tunakuja tunawachukua tunaingia nao contract, wakati huku hatujapitisha katika mabaraza yetu, itakuja kuleta changamoto baadaye kwenye masuala ya malipo. Mtu amesha graduate alafu namtuma, japo kuwa anaitangaza taasisi, lakini pia itakuja kuleta usumbufu kwenye kuwalipa, sababu atakuwa anahitaji malipo, wewe utakuwa umemchukua unamtumilia. Lakini kwa taarifa tu na kwa faida ya kikao hichi, napenda kutoa taarifa fupi ambayo itakuwa jana tulipokea barua kupata watumishi wapatao 90 ambao hawa wanatoka katika hizi idara maalum, ni askari raia. Kwa hiyo hawa wanaweza kwenda kutusaidia kwenye hizi changamoto zetu mbalimbali ambazo tumezizungumza humu kwenye kikao chetu. Sasa nafikiria baada ya kikao hiki aidha Jumatatu wataripoti na majina yao tayari yameshatumwa jana yako utawala. Kwenye suala la miradi ya maendeleo, miradi ya maendeleo kweli, miradi ya maendeleo ya madiwani haionekani.